Okay. So wasanii wanazidi kufunguka katika maswala ya albums. Yani kila msanii anataka sasa hivi amekuwa comfortable au anaona ni sawa kutoa album kama pale ambapo zamani walikuwa na uoga. Runtown kutoka kwa Chege tayari tumeshawahi kusikiliza. M kutoka kwa Navy Kenzo tayari imeshatoka. Vanessa na album yake Money Mondays tayari imeshatoka na inafanya vizuri. Na right now Chin Bees tayari ameshatoa album yake inajulikana kama Ladha. So siku ya Ijumaa iliyopita ndo ulikuwa uzinduzi wa album ya Ladha, na vitu vingi ambavyo viliendelea pale kati, especially kilicho make headline over the weekend ni pale ambapo msanii huyo kutaka kuingia kitofauti kidogo na kumvaa nyoka, umeona bana? Lakini nyoka yule sio alikuwa hajapewa script. Nadhani nyoka alikuwa hajapewa script, akaanza kuleta mazagazaga pale kati. Anyway, ngoja mimi nikuonyeshe jinsi gani issue nzima ilivyoenda pamoja na story mbili tatu kuhusiana na uzinduzi wa album hii.
Okay, mwanangu umeingia kwanza na nyoka leo, tafsiri yake ni nini?
Kama zingaumbwe nigga. Yeah. Kama zingaumbwe nigga.
Kumaanisha
Mazingaumbwe, yani tunachokifanya ni magic every day, tunazidi kufanya magic, so we'll never stop doing it.
yule nyoka wa mapicha picha yule.
Lakini si umeona ni nyoka. Lakini si ni nyoka yule.
Okay, artwork ya album.
Yeah.
Kuna wadau pia wanasema inafanana na ya msanii fulani, ya Diamond Platnumz.
Yeah.
Unazungumziaje?
Unajua ile picture bana, kiukweli siwezi nikakataa hicho kitu ambacho kimeongelewa hapo, kutokana kwamba ile picture mimi nililetewa na, yani nilipewa idea na director. Umeona? Na mimi sikujua je hicho kitu kikitoka kitakuwa kinaonekana kama vipi. Mimi nilipata idea na director, nikamwambia bana sikiliza, tuna nyoka. Mimi concept kubwa ilikuwa ni nyoka, tuambia bana kuna nyoka, tutaikaeka maua, tutafanyaje, itakuwa hivyo. So mimi nimepiga picture, imekuja kutoka na watu wanaanza kusema kwamba inafanana kama ile, lakini sio kwamba nilijua kwamba ita sound vile. Nilijua kwamba itatokea kama picture tofauti kwa sababu tuna nyoka tofauti. So imetokea vile, labda ni kosa la alopiga picture.
Ideas zimegongana, sio?
Ideas zimegongana.
Kwa nini Ladha?
Ladha kwa sababu kuna flavor nyingi mpya. Shansoma Ladha, the album, kuna vitu vyote vipya, hamna ngoma ambayo imeshatoka na ngoma zote zina flavor tofauti, so ndio maana nikaita Ladha.
Kuachia ngoma pia bure bure so kirahisi, lazima kuna plan behind. Ni kitu gani mnajaribu kuachieve hapa?
Hii ni zawadi tu kwa mashabiki wangu kwa sababu walinisupport since last year, walionyesha support kubwa sana, walisababisha mpaka Kababa imeshika namba 1, imeenda viral, imefanya vitu vikubwa. So hii ni kama zawadi yangu kwao kwamba Ladha hii hapa ni albamu ambayo nawapatia bure kabisa, free. Utapata kopi yako, na kama hutapata kopi yako utaingia tu pale kwa Chin Bees Instagram, utakutana na bio pale www.wanene.com. Ni website ya Wanene. Ukiklik ni rahisi sana kudownload, unakutana na video ya check it, then unakutana na mzigo mzima. Kudownload ni easy, bando lako tu.
Ngoma gani kwenye list nzima yani ndo dude lako una replay zaidi ya nyingine?
Yaani ngoma zote zinafanya vizuri, ngoma zote mpaka tangu albamu iende hewani watu wana feel ngoma zote, kwa sababu kuna kama Sincere inafanya vizuri, kuna Leo, umeona, kuna Msafiri, kuna Ladha yenyewe, kuna Mororo, kuna Squeezer, umeona, kuna Killer, umeona, yani ngoma nyingi sana zinafanya vizuri, kuna Zungusha, ngoma nyingi watu wengi wamezielewa. So ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba albamu inafanya vizuri mtaa.
Maswali mawili ya mwisho. Uko vizuri sana kwenye kucompose nyimbo za mapenzi, sio?
Yeah.
Wakati katika real life watu hawakuoni kwenye huo upande, unaona? Inspiration unakuwaga unatoaga wapi?
Kwa sababu si ninafanya mapenzi.
Kumaanisha
Kumaanisha pia nakutana na mademu wako kibao mwanangu, sio kila demu zina mademu mbalimbali, sio kila demu kwamba sio kila demu utamweka ndani.
na mademu mbalimbali.
Kutafuta demu ambayo yuko permanent ni issue, sio hivyo, unajua hivyo.
Kwa mpaka lini mpango wa kutafuta utakuwa unaendelea?
Itakuwa public tu bro, si unajua tuna wazazi pia, wazazi inabidi waelewe hizo michakato, si unajua wewe mwenyewe si unakumbuka kuna mapicha picha alishavuja tena hapa katikati, ilikuwa kishamba, lakini hivyo yani kwamba kuna watu wengine wanataka waforce wakae kwenye hiyo penzi, kwenye hizo ni aje, lakini we don't need that shit. Eat and run, that's what we do.
Una celebrity crush?
Demu yote anafanya mziki maarufu nini unamuelewa?
Hapana, mimi namuelewaga Jokate tu, namfiliga kwenye moja na mbili, nikimpata itakuwa lit. Ila si mtoto mzuri man.
Unamfeel kimapenzi? Ushai kufanya jitihada kumfikishia ujumbe?
Sijafanya jitihada wala sidhani kwa sababu simpatagi pande zangu.
Kwa hiyo leo ndo nafasi Jokate. Unaweza kumwambia nini?
Tisha sana mama la mama, uko vizuri. Appreciate that.
Haina noma. Enjoy the night.
Kama masia na paa juu, cheki na waacha hoi, cheki kwangu wako hoi, cheki fanzi si wa boy, nishajiza tite wani ngoi ngo. Check it, ooh, check it, yeah, check it, ooh, check it, yeah, check it, ooh, check it, yeah, check it, ooh.